Langu ni chambu chambu, nimeshafilisika, nalipa taka, anakuja kuniambia store. Store inazalisha taka waziri? Store inazalisha taka? Yaani wamekuwa kero ingine. TRA sasa hivi wanatufuata mpaka nyumbani jamani. Oh. Naomba namba yako, naomba namba ya mtu wa TRA niwarushie picha, sitaki majungu. Wakija kutufata na kusaidia picha, gari na pesa tunazotoa. Tunanyanyasika watu wa vipodozi, tunanyanyasika, tunakuwa kama mbwa. TRA wanatufuata nyumbani kwa nini? Nyumbani kuna ofisi? Kuna ofisi? Wanatutishia oh, tutasizi. Kwa hiyo tukadange, tukadange. Naomba waziri mkuu, na mengi ya kukwambia, lakini hapa sio mahali kwa kumwaga mpunga. Naomba namba nije chemba, sivyo nitahatarisha maisha yangu. Naomba nipe appointment. Appointment. Mimi ni mama Kariakoo, nimekuja Kariakoo nikiwa mdogo, nimeishia darasa la 7, nimeshauza nyumba yangu kwa haya majanga, nyumba mbili. Naomba nikupe appointment za kweli. Ukiwapeleka polisi unageuka nao, ndio umepeleka ulaji. Mimi nikipeleka mtu polisi naambiwa kichaa, mara sijui nini, tumekuzoea. Sasa nataka mazoea mkate, naingia kwa waziri mkuu. Asante sana baba, karibu na kule kwetu kwenye vipodozi, tumnunulie, tumpe mama sabuni, shawa jeli, apendeze.
Bonge, natokea Kariakoo. Ni mfanyabiashara wa vitenge Kariakoo na ni mwagizaji. Kumekuwa na tatizo kubwa kwa biashara ya vitenge. Kwanza kabisa tumeweza kuleta vitenge kwa mara ya mwisho ni mwaka 2021 mpaka 20 kutokana na matatizo ya ushuru kuwa mkubwa. Lakini baada ya hapo wakapewa nafasi wa nchi za jirani kulingana ushuru wa Tanzania kuwa mkubwa, nchi za jirani zikachukua nafasi ya kuleta vitenge, mfano Zambia na Kenya. Zimekuwa kontena nyingi zikitoka hapa zikisafirishwa kwenda Zambia. Ushuru wa kontena ya Zambia ya vitenge ni dola 10,000, lakini ushuru wa kontena Tanzania ni shilingi milioni 300 mpaka 240. Na upande wa Kenya ushuru wao ni kama milioni 45. Na ukienda upande wa Zanzibar kwa 40 feet ni milioni 45 mpaka 30. Lakini shida iliyopelekea kubwa, mizigo inatoka Zambia inarudi Dar es Salaam. Mizigo inatoka Kenya inarudi Tanzania. Ukiangalia mikoa yote ya Tanzania inalishwa na nchi ya Kenya pamoja na Zambia. Kuna mfano mkubwa wenyewe ulijitokeza mwaka jana mwezi wa 10 juu yangu. Mimi nina mizigo, nilikuwa na kontena karibia 15 mpaka 20 zilizokuwa zimekaa ndani ya store. Lakini walitokea maafisa TRA na kuweza kuichukua ile mizigo kama kontena 10. Walipeleka yote, iko Ubungo mpaka sasa hivi ninapoongelea. Na ninapolizungumzia hili, niliitwa na watu wa investigation. Baada ya mizigo kuchukuliwa, niliitwa na watu wa investigation. Kwenda investigation wakatoa assessment ya bilioni 30. Lakini kutokana sina fedha na sina uwezo wa kulipa, nilishindwa. Na kwa mara ya mwisho ilikuja ikatoka barua moja kwa moja kwa ofisi za Kipata kuwa inatakiwa nilipe bilioni 10.3. Na wakati huo kulikuwa hakuna notice of discussion, nilikuwa sijaipata. Baada ya hapo nikawa nikisubiria mwezi ukamilike ili nifanye objection. Baada ya objection tumekwenda, mara nikaletewa barua ya hujumu uchumi. Barua ya hujumu uchumi ilikuja tarehe 27 ya mwezi wa 4, lakini nikakwepa kwenda mahakamani.
Na leo hii ilikuwa ni siku niliyoruhusiwa kwenda mahakamani. Nimefika pale mahakamani na bahati nzuri lile kosa limeondolewa. Na jana usiku nilipigiwa simu na maafisa wa TRA kuwa mzigo wako uje uuchukue. Lakini tatizo kubwa lililobakia ili tufanyiwe objection ya bilioni 10.3, uwezo wa kuulipa sina kwa sababu nina miezi kama 8 sijaweza kufanya biashara, na niliomba tukae meza moja pamoja na TRA niweze kuwalipa milioni 150 ili tufanye mazungumzo. Wamekataa, bado wameniambia nilipe 1/3 ya hiyo bilioni 10.3 ambayo 1/3 inakuja ni 3.4 bilioni. Mheshimiwa Mama Rais Samia, naomba uliangalie kwa hili. Nina miezi 8 sijaweza fanya biashara. Nina miezi 8 nina marejesho benki. Na mimi mbele yangu nina watu wengi wanaonitegemea. Ninalisha mikoa mingi pamoja na nchi za jirani. Mama yangu Mheshimiwa Rais Samia, nakuomba mniondolee hii objection. Kama mtaniruhusu nikukae meza moja na serikali niweze kulipa hiyo milioni 150 ili tukae meza moja na serikali kwa ajili ya majadiliano. Lakini mbali ya hiyo 150, kama itakuruhusu Mheshimiwa Mama Samia, naomba niondolewe kwa sababu nina hasara kubwa, sijafanya biashara kwa muda mrefu sana. Ndio. Kwa hapo naishia hapo Mheshimiwa. Asante.